Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند الله ومغفرة. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: الصوم جنة أو كما قال. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kututoa sisi mbali sana. Ametutoa Shaabani iliyopita tukaingia Ramadhan, na sasa hivi tuko Shaabani tunasubiria kuingia Ramadhan. Hii yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wako wengi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachukua. Wako wengi Allah Subhanahu wa Ta'ala hawako tena katika ulimwengu. Labda tulikuwa nao Ramadhani iliyopita na Ramadhani inayokuja hawapo, na tulikuwa nao Shaabani iliyopita na Shaabani hii hawapo. Zote ni kudra ya Allah. Hakuna ambaye ana uwezo wa kusema mimi malakul maut akinijia nitamwambia stop, usichukue roho yangu. Hakuna mwenye uwezo huo. Na lao ingekuwa ni rahisi hivyo, basi angebakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angebakia Mtume. Lakini hata yeye pia ameondoka, hayupo tena duniani. Kwa hiyo utaona Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaendesha huu ulimwengu, na yeye ndo mwenye kupanga mambo yote ya waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenye kuendesha na kuyapanga. Sasa leo tumefika mwezi mtukufu wa Shaaban. Wama adraka ma Shaaban, ilikuwa utaona ni mbali sana mpaka Shaabani, lakini leo tuko ndani yake, na wengi wamefikiwa labda ni wazima, wengine wamefikiwa ni wagonjwa, wana maradhi la yurja buruhu, maradhi ambayo hatarajii atapoa lini. Wengine wameingiwa na Shabani ghafla, tayari maradhi. Ala kulli hal, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Si nitawapa tu, nitawazidishia, yani kile nilichowapa kitazidi. Ikiwa amekupa afya, ile afya yazidi kuimarika. Ikiwa amekupa mali, ile mali yazidi kuongezeka.
Ikiwa amekupa watoto, wale watoto wanaongezeka. Yaani kila kitu alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukijipamba na sifa ya kushukuru, basi anakuzidishia. Kwa hiyo na sisi kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefika mwezi wa Shaaban na tunatarajia kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe. Ndugu zangu, tutazungumzia mambo gani ambayo unapasa unatakiwa kujiandaa nayo kabla ya kuingia Ramadhani. Yaani hiyo Ramadhani inayokuja huwezi kuingia tu hivyo, lazima wewe upate maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukisema utaingia tu, utasubiri mpaka ukiingilia Ramadhani biduni istidad, basi na kujiandaa, utajiuliza labda kwa nini tujiandae wakati mwezi wa Ramadhani kila mwaka wajirudia, mbona tujiandae? Naam, mwaka mzima wewe ulikuwa katika nini? Katika anasa labda, ulikuwa katika maasi labda, ulikuwa katika hali chungu nzima ambazo labda nyingine hazimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lazima ufanye tena tarbiyatun nufus, ujijenge tena kwa ajili ya Ramadhan. Mualla ibn al-Fadl anasema salafu salih, watu wema walikuwa wao wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi 6 nyuma, yani kabla ya Ramadhani haijafika miezi 6 nyuma, wao wanamuomba Mwenyezi Mungu an yuballighahum Ramadhana, awafikishe Ramadhani. Asema Ramadhani ikimalizika sasa, washafika Ramadhani, washafunga alhamdulillah, imemalizika Ramadhani, wameingia Shawwal. Anasema Mualla bin Fadli, wayad'una Allah an yatakabbalahu minhum, na wanamwomba tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kuikubali ile Ramadhani yao sitata ashhur, miezi 6 tena baadaye. Yani after Ramadhani imemalizika, miezi 6 inayofuata dua wanaoomba ni Allah takabali Ramadhani yetu tuliyofunga. Sisi tukifunga Ramadhani basi ndio hiyo imekwisha. Hatutaki kujua imekubaliwa, hautaki kujua Allah ameiona ni nzuri, hatutaki kujua. Sasa maadamu Ramadhani imemalizika na mambo mengi yote ya Ramadhani yashamalizika, hakuna tena. Tizama watu wema hawa, yaani miezi 6 anaomba dua na miezi 6 baadaye anaomba dua. Bali haitoshi, moja katika watu wema Yahya ibn Abi Kathir anasema walikuwa na dua maalum wanaiomba hasa kwa ajili ya Ramadhani. Anasema yaqulun Allahumma sallim li Ramadhana wa sallim ilayya Ramadhana thumma tusallimuhu minni mutaqabbil. Mwenyezi Mungu isalimishe kwangu mimi hii Ramadhani, na mimi unifanye pia nijisalimishe kwa Ramadhani, na baada ya kuwa nimejisalimisha basi itakabalie, ikubali ile Ramadhani yangu. Anaomba hii dua, hajaingia kwenye Ramadhani bado. Sisi tunaomba dua gani? Rabbi nipe vidonda vya tumbo nisifunge. Rabbi nipe maradhi nisifunge hii Ramadhani itanisababishia vitu vingine nisile. Kweli ama uongo? Sisi tunasema hivyo. Ramadhani Itaniharibia programu zangu bwana, ilikuwa wikendi inakuja bwana, nikapiga pafu kidogo, lakini Ramadhani mbona imekuja haraka? Tofauti kabisa na watu wema. Alafu sasa hivi kuna mtindo watu wameanzisha, ati wanakula mfungo. Subhanallah. Maana ya kula mfungo maana ni maanake anamwasi Mwenyezi Mungu mara ya mwisho mwisho, kabla Ramadhani haijafika, anamwasi Mungu, ati anakula mfungo. Namalizia bana, sababu Ramadhani ikishafika sitapata nafasi, itakuwa ni ibada tu. Kwa hiyo namalizia bana, wanaenda wanakoenda, wanafanya maasi, wana maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ati wanakula mfungo. Mambo kama haya hakuna katika dini, hakuna sheria ya kumwasi Mungu, hakuna. Lakini dunia ilivyotubeba sisi, dunia ilivyotuingia sisi katika nafsi zetu, tunachukulia dini kama vile kaa la moto. Yaani mtu anashika dini kama kaa la moto, anasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mnaoyafanya yote ana habari nayo, anayajua yote. Sasa wewe unafanya mwisho mwisho waona Mungu hakuoni, Mungu anakuona. Siku ya Kiyama atakueleza ulifanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Yawmaidhin tuhadithu akhbar. Sasa ikiwa hali ni kama hii, ndugu zangu, kuna haja watu wajiandae, kuna haja watu wajue namna gani wataipokea Ramadhani. Kwa hiyo hii ndio mada yetu insha Allah taala, katika yale mambo ambayo yatakusaidia kuipokea Ramadhani kwa uzuri, cha kwanza kabisa nia yako. Nia ndio kila kitu katika amali. Nia, kwa sababu katika kufunga Ramadhani watu wamegawanyika sampuli nyingi sana. Wengine wanafunga Ramadhani, wanaisubiri Ramadhani, wanaipokea Ramadhani, lakini nia ni kwamba mimi nataka nifunge Ramadhani nipunguze mafuta bana, nimejaa mafuta, at least nikifunga nitapunguza ile some oils, ile fat fat ile nitapunguza. Ndio nia yake ya kufunga Ramadhani. Mwingine nia yake ya kufunga Ramadhani, nataka nifunge Ramadhani nipunguze mwili, nimenenepa sana bana, mwili utanishinda huu. Sasa ikiwa nia ni hii, bado hujajiandaa na Ramadhani, bado hujajiandaa na Ramadhani. Lazima kufunga kwako Ramadhani uweke nia kwamba mimi nafunga ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nataka radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna nia nyingine. Inni asumu liwajhi llah, mimi nafunga kwa ajili ya Allah. Sifungi kwamba ati nipunguze mwili, nipunguze mafuta, la, ni amri Allah, nafunga kwa ajili ya Allah. Sasa hapo itakuwa kweli umeweka nia safi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema niyatul mu'mini khairun min amali, nia ya mu'min, nia ya Muislamu ni bora kuliko ile amali yake. Yaani kabla hujafanya amali, Inaangaliwa nia yako ya kufanya ile amali. Nini kusudio lako? Nini lengo lako? Taban, labda utamuuliza mtu, kwa nini wewe waswali? Akwambia naswali niingie peponi, naswali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimtie motoni. Sawa, lakini je, kama hakuna hiyo pepo na Allah amekwambia usali, ndio hutosali? Hakuna hiyo pepo ambao wasali kwa ajili yake, hakuna. Na Allah amekwambia sali, ndio hutosali. Kwa lazima utizame, limadha af'al hadha, kwa nini nafanya hili? Lengo langu ni nini? Nia yangu ni nini? Ulama alqawaid alfiqh wanasema al-umuru bimaqasidiha, mambo yote uangalie makusudio. Kwa hiyo safisha nia yako kwanza, ile nia uweke kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema innamal a'malu binniyat, hakika si nyingine matendo yote huzingatiwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si nyingine kila mtu atalipwa kulingana na nia yake. Utalipwa kulingana na nia yako. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye atagura, yule ambaye itakuwa kugura kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume, basi itakuwa kweli ni kwa ajili ya Allah na mtume, ndio nia yake. Waman kana hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye atagura, ametoka hapa ameenda labda Mombasa, ameenda Nairobi, ameenda Tanzania, ameenda Uganda, kugura kwake ni kwa ajili ya kwenda kutafuta dunia, yusibuha, ataipata ile dunia, kwa dunia ile. Au imra'atin yankihuha, au amegura kwa ajili ya kwenda kutafuta mke, utapata mke, si dunia? Inama al-amalu binniyat, utapata kwa sababu ndio nia yako ile. Sasa amali nayo ni hivyo hivyo, inatizamwa nia yako, na nia sehemu yake ni moyoni. Nia sehemu yake ni moyoni. Inaweza kuwa mtu mdomo wake kwa maji maji, ukasema bwana hajafunga huyo. Yule ambaye mdomo wake umekauka ukasema huyo ndo kafunga huyo, kwa sababu mdomo umekauka. La, nia yake Allah ndo anajua, kafunga hajafunga, Allah ndo anajua. Allah ndo anajua. Hapo hapo kwenye nia lazima uongeze kitu cha pili kinaitwa ikhlas. Ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, na hakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukhlisina, hali ya kumtakasia yeye dini. Yeah. Ile dini yako ndio imebeba hizo ibada. Sasa wakati unafanya ibada, takasa ile ibada kwa ajili ya Allah. Naam.
Iwe kweli ile ibada namfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, simfanyie mwingine, kwa sababu ukifanyia mwingine umeingiza kitu kinaitwa arriyau. Riya. Sasa hasara iliyopo, badala ya kupata thawabu unapata dhambi. Hasara iliyoko, badala ya kupata malipo unapata hasara. Kwa sababu ya nini? Hukufanya ikhlas. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kam min saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Wangapi na wangapi wanafunga lakini hawana funga yoyote isipokuwa njaa. Tangu fajiri, maskini ya Mungu ameamka na nia ya kufunga mpaka magharibi, kumbe hana lolote, kwa sababu hakuweka ikhlasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Acha nifunge bana, imamu bana, asinitaje kwenye khutba bana, mimi mkope. Hakuna ikhlasi tena hapo, kwani ile ibada ya funga yangu yako unafanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wangapi wanasimama usiku, kasimama kweli kweli, anafanya ibada, lakini laisa lahu min qiyamihi illa sahar, hana lolote katika kisimamo chake kile cha usiku isipokuwa kukesha tu, maanake hajapata thawabu. Kwa nini hana lolote? Kwa sababu kasimama yeye na yeye aingie kwenye wale wenye kuswali, watu wamtaje na yeye, ah, huyu mashallah usiku halali, lakini si Allah, watu. Unaona? Kwa hiyo inafikia mahala watu wanafanya matendo na hakuna chochote wanapata, kwa sababu hakuna ikhlas, hakuna ikhlas. Na ukitaka kujua umuhimu wa ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta sura hasa, Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas, yaani ufanye kwa ajili ya Allah. Ukishatoka hapo, hiyo ni nukta ya pili. Nukta ya kwanza nia yako, ya pili ikhlas kwa ajili ya kujiandaa na Ramadhani. Nukta ya tatu, hifdhu a'dha, uvihifadhi viungo vyako vya mwili. Si unajiandaa na Ramadhani? Basi kabla hujaingia Ramadhani, hakikisha viungo vyako vya mwili wako viko tayari kuipokea hiyo Ramadhani. Unavifundisha mapema, unavipa elimu na taaluma kabla ya Ramadhani kuingia. Jabir ibn Abdullah anasema, idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka min alkadhib wal mahal. Anasema Jabir ibn Abdullah, unapofunga usifunge tu tumbo, la, kuna vitu navyo vifunge katika mwezi ule wa Ramadhani. Macho yako yafunge yasitizame haramu, masikio yako yafunge yasisikize haramu, ulimi wako ambao ni mdomo wako ufunge usiongee haramu na uongo. Je, sisi Ramadhani zetu tunafunga vipi? Tunafunga tumbo tu basi. Wale ndugu zetu, na mmoja nilimuuliza, nikisema ndugu zetu nafikiri mshaelewa nazungumza kina nani. Kuna mmoja nilimuuliza, nini mwasababu mwafunga kama anavyofunga Nabii Allah Isa? Ndiyo, Ndio. Lakini mbona nyinyi mnafunga tofauti? Nyinyi mnafunga kupunguza kile chakula. Yaani kama siku nyingine anakula maandazi sita, ile siku anafunga anakula maandazi nne, na amefunga hivyo. Kama breakfast anakula four times kwa siku, anapunguza, anakunywa mara mbili, na amefunga huyo. Na kama ni chakula lunch na saba, anaacha ile saba, anaacha ile lunch, anakula saba. Ndivyo wanafunga ndugu zetu hapa. Sasa na sisi tuwe kama wao. Yeah. Yeah. Unajua zamani Ramadhani ilikuwa ikifika, uko na hiari kufunga au usifunge. Unajua hiyo? Ramadhani zamani wakati wa Mtume, kabla haijakuwa rasmi kufaradhishwa, ilikuwa wewe una hiari ufunge au usifunge. Kwa hiyo watu wakawa hawafungi wengi, na usipofunga unatoa kile kibaba. Ikaja sasa amri ya kuwa ni lazima, lakini wale ambao ni wagonjwa, ni wasafiri, wana ruhusa. Wale ambao ni wazee hawawezi kabisa kufunga, vikongwe pia nao wana ruhusa, lakini watoe nini? Walishe maskini, watoe chakula. Ilipokuja sasa rasmi ni faradhi sasa, kutiba alaikum siyam, ikawa ile funga ya Ramadhani ni nzito kweli kweli. Jamaa washazoea, unafunga ama ufungi, unatoa tu chakula unalisha maskini. Lakini ilipokuwa sasa ni lazima ufunge, ikawa ni mtihani, mtihani. Sahaba mmoja anaitwa Silma, siku hiyo ametoka mahangaiko yake, amefika ile maghrib, baada ya kusali ikapata usingizi, amelala. Na amri ilikuwa hakuna kuingilia wanawake wenu usiku. Ile ruksa ya kuingilia wake zetu usiku ilikuwa bado. Sasa jamaa alipoamka bana, tayari ni fajiri, itabidi aendelee na saumu. Hakufuturu na daku hakuna. Sasa fikiria hiyo saumu itakupiga namna gani wewe? Hiyo saumu itakupiga kweli kweli. Kama wewe si mzoefu wa kufunga, usipokula daku itakupelekesha. Ndio maana yule mmoja akasema bana, saumu ya kwanza ni ngumu, labda ya pili au ya tatu, lakini ya kwanza shekhe, utatembea kama mlevi. Yakaba kweli kweli. Lakini kwa nini ikukabi? Hukufanya istidadi, hukufanya istidadi. Ukifanya maandalizi shekhe, usumbuki na saumu ya Ramadhani. Sasa siku ile amefunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona yule sahaba kanyongeka kweli kweli, saumu imembana. Mtume anamuuliza mbona uko hivyo? Anamuelezea. Basi pale pale Jibril akashuka na aya, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'an bashiru. Ilikuwa hakuna kupiga kifimbo usiku shekhe. Ingekuwa hiyo amri mpaka sasa hivi ipo, Mchana umefunga hujapiga kifimbo, na usiku umefika hupigi kifimbo. Ingekuwaje? Watu wangeichukia Ramadhani, mwezi gani huo sasa wake zetu bwana. Lakini Allah anasema alima Allah, Allah amejua na alijua kitambo. Kuntum taqtanuna anfusakum, mlikuwa mazighini sana nafsi zenu nyinyi, mnawataka wake zenu usiku, lakini hakuna tija hiyo, majihini kweli. Lakini ishaondoa tena sheria hiyo, falana bashiruhunna, sasa hivi waingilieni, waingilieni. Lakini umwingilie mke wako kabla ya fajr as-sadiq. Alfajiri siku mbili, alfajr al-kadhib, alfajr as-sadiq. Ikifika alfajiri ya ukweli, hakuna tena hapo. Chukua kifumbo chako uweke kando, usiendeleshe ile alfajiri ya uongo ile, wewe piga tu, hata utakula na hapo. Naam, si ruksa ipo. Allah mwenyewe kasema bashiruhun, na hii ni fi'il amri. Kwa hiyo ukifanya istidadi upate shida. Kwa jambo la tatu, viungo vyako na vipa taalimu, mafunzo kabla ya Ramadhani. Ukifunga basi na masikio yako nao yafunge, macho yako nao yafunge, na ulimi wako ufunge. Ihfadh lisanaka la yaldaghannaka fa innahu thu'ban. Sheikh anasema hifadhi ulimi wako usikung'ate, kwa sababu ulimi wako ni nyoka. Chunga sana ulimi wako, hapo utakuwa kweli wewe uko tayari kufunga, na uache kuongea maneno ya uongo ili hali umefunga, saumu yako itakuwa ni habaan manthura. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man lam yada qawla az-zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hatoacha kuongea maneno ya uongo, uzushi na kuyafanyia kazi maneno yake hayo, kwa sababu siku hizi uongo ni kazi. Siku hizi uongo ni kazi. Yaani mtu anatumwa aunde atengeneze uongo, anautengeneza uongo vizuri sana. Ukitahamaki yule aliyetengeneza ule uongo anaingia kwenye shida maskini. Siku hizi kuna AI, si mnajua AI? Jamaa anakutengeneza uko na mke wa mtu bwana. Watu subhanallah, huyu ni imamu. Kumbe ni picha imetengenezwa. Unakuja unakamatwa, unatoa saidi maskini ya Mungu, huna ujualo, ni picha imetengenezwa ya uongo. Ama ambapo yapo ama hakuna. Hii nao inaingia man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mungu hana haja hata akachakula hata akachakunywa, maadamu hataki kuacha uongo, Allah hana haja na saumu yake. Sasa jiulize, umejiandaa vipi na Ramadhani? Au bado utaendelea na uongo kukuzuia watu mabaya? Oh fulani, oh fulani, oh fulani, nini? Hiyo ni nukta ya tatu. Nukta ya nne ni hii Shaaban, kwa sababu inatangulia kabla ya Ramadhani.
Ndani ya Shaaban kuna kufunga nisfu Shaaban, siku 15 zile Waislamu wanaambiwa wafunge. Unajua ile tabia ya kusema ni sunna, tunakosa vitu vingi sana, tunakosa thawabu nyingi sana. Ni sunna bana, si faradhi, ni sunna. Tunakosa thawabu, tunakosa fadhila kwa kigezo ati ni sunna. Lakini kabla ya kuingia zaidi kwenye Shaaban, kwa nini umeitwa Shaaban? Umeitwa Shaabani lianna unasan kanu yataashabuna fi talabi almiyah. Umeitwa Shaaban kwa sababu wakati huo ilikuwa watu wanafarikiana, watu wanashika njia tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta maji. Imefika wakati hakuna maji, kwa mwezi ukaitwa Shaaban kwa sababu watu wameenda sehemu tofauti tofauti katika hali ya kutafuta maji. Taashaba, huyu ameenda huku, huyu ameenda huku. Hivyo ndio wanavyosema wanazuoni. Bali wengine wanasema imeitwa Shaaban kwa sababu iko katikati ya Rajab na Ramadhan, mina Shaab, kuwa katikati, ndio maana ukaitwa Shaaban. Na inshallah tukifika Ramadhani tutaeleza mbona ukaitwa Ramadhani, mbona ukaitwa Ramadhani, tutaeleza inshallah. Lakini Shaabani imeitwa hivyo lianna unas kanu yataashabuna fi talabi almiyah, wanaenda tofauti tofauti katika kutafuta maji. Kwa wakati wa ukame hakuna maji, na maji ni uhai, sasa tutajua. Kwa watu wakawa wanatoka kwenye kutafuta yale maji. Mwezi huu wa Shaaban, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo alikuwa ni mwezi anaofunga sana, na Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir. Mtume alikuwa akifunga mpaka tukasema huyu hatofungua tena, ataendelea tu kufunga. Wa yuftir hatta naqul la yasum, na akiamua kutofunga ataamua hivyo mpaka tuseme huyu hafungi tena. Wama raaitu Rasulullah istakmala shahran qattu illa Ramadhan, na sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekamilisha mwezi katika kufunga isipokuwa Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na sijamuona akifunga sana mwezi kama katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Alikuwa anafunga kweli kweli, mpaka sahaba Usama ibn Zaid akaja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, lam araka tasumu min shahri min ash-shuhuri ma tasumu fi Sha'ban, sijawahi kukuona katika miezi miongoni mwa miezi kufunga kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Hebu niambie hapa kuna siri gani? Mbona mwezi unafunga sana? Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikiza, anamjibu Usama, anamwambia dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, kwa sababu ndo mwezi watu wameghafilika kabisa. Watu wameghafilika na Shaaban, akili zapiga Ramadhani, eh? Kila mtu hapa akili yake apiga Ramadhani, huu Shaabani tumeusahau. Sasa Mtume anasema nafunga sana kwa sababu mwezi huu watu wameusahau.
Baina Rajab wa Ramadhan, ambao uko baina ya Rajab na Ramadhan, watu wamesahau. Kisha Mtume anasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ndio mwezi ambao matendo yetu yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rafu al-a'mal iko aina tatu. Kupelekwa matendo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuko mara tatu. Ya kwanza, matendo yetu yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, rafu yaumi, na hii ni hadithi ya Mtume iko katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari. Mtume anasema yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla amalu an-nahari wa yurfa'u ilayhi amalu an-nahari qabla amalu al-layli. Hupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala matendo ya usiku kabla ya mchana na matendo ya mchana kabla ya usiku. Sasa tazama, kila siku matendo yanapelekwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe siku yako ya leo wataka Allah apelekewe nini? Apelekewe hasad, apelekwe zina, apelekwe unywaji wa pombe? Wataka Allah apelekewe nini leo? Kwa sababu kuna watu siku haimaliziki mpaka umwasi Mwenyezi Mungu. Yaani yeye ili awe sawa mpaka umwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jiulize, Allah atapokea vipi amali yako ile mbaya? Atapokea vipi? Anasikitika Allah subhanahu wa ta'ala, anasikitika na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasikitika sana. Kwa hii ni rafu yaumi na kuna rafu usbu'i, matendo yapelekwa kwa Allah kila wiki siku mbili, Jumatatu na Alhamisi. Mtume anasema turfa'u al-a'malu fi kulli yawmi khamisin wa ithnaini, amali zetu tunazozifanya zote zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Alhamisi na Jumatatu, siku ya Alhamisi na Jumatatu. Fayaghfiru Allahu fi dhalika al-yawm, Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe katika siku hiyo ya Jumatatu au hiyo siku ya Alhamisi jamiu khalqihi, viumbe vyake vyote, illa limushriki au mushahidi, isipokuwa watu hao wawili ndo hawasamehewi hawa watu wawili. Mwenye kufanya ushirikina, mtu anafanya shirki, miongoni mwa madhambi makubwa Mtume anasema ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote isipokuwa dhambi la shirki. Wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Na ushirikina sasa hivi umejaa kweli kweli, umeingia kwenye misikiti, mashekhe wanarogana. Shekhe, wallahi billah, ana kitu cha uhakika. Mustadhi wanarogana, Alifanya anajua sana yule, utamuona. Shekhe wa robo shekhe. Haifiki Ijumaa umeanguka shekhe. Umelaza hospitali shekhe, hujijui shekhe. Mpigwa ndonga shekhe. Mawalio, mawalio. Utasaidika nini kwenye roho? Wasaidika na nini? Kwenye kazi kule watu wanarogana. Anafanya ni manager sio? Mtamwona kama atamaliza huo mwaka. Atakuwa mwenye kufagia choo sasa hivi. Nini? Niache kama mimi manager, si niache? Wivu wa nini sasa? Unafuatilia bana. Yule bwana anaitwa nani? Yule anaitwa Ali Imam Ali. Sawa. Unachukua ile jina, unaenda kwa mganga. Baba nimekuja, siku hizi unaitwa baba siku hizi. Baba nimekuja. Fulani na fulani bana. Nataka bana afutwe kazi. Na kama hatofutwa kazi, basi kile cheo ashuke chini, asiwe manager, awe mfagia choo. Sawa, sawa. Unaamini wewe? Mambo yanafanyika. Yameingia mpaka kwenye ndoa zetu. Ndoa zetu wallahi. Tunaelekea wapi jamani? Imetokea harusi kule, mashallah, imefanyika harusi nzuri. Lakini bibi harusi kaletewa zawadi ya viatu. Kaletewa zawadi ya viatu bi harusi. Walipokwenda nyumbani sasa, mke na mume, vurugu imeanza. Shida kweli kweli, hawaelewani na mume wake. Kupigana hakuishi, usiku hakuna liki. Hakuna amani kwa nyumba, vurugu kweli kweli. Kumbe amerogwa. Kumbe mmoja katika marafiki wa msichana, marafiki wa bibi harusi, kaenda kanunua kiatu. Tuko pamoja? Kanunua kiatu, amekuja amekipasua kile kiatu. Akaenda kwa mganga, akaandikiwa talasimu. Unajua matalasimu? Hamjui. Sisi tunajua matalasimu. Akaandikiwa talasimu la kufarakanisha, ya kufanya mume na mke kutoelewana, waachane. Mganga akamtuma picha, picha ya mume na mke, kapeleka kule. Akaambiwa hizi picha azishepu yale maumbile yao, alafu azifunge na uzi mwekundu, maana yake danger. Akishamaliza kufunga, achie kwenye vile viatu, ale vile viatu apeleke kwa fundi vishone vizuri. Akafanya hivyo, akamletea bi harusi vile viatu. Bi harusi kuanza kuvivaa tu vile viatu, vurugu nyumbani, hakuna maelewano tena na mume wake. Wamefanya tu juzi tu harusi, wanaelewana. Umesaidika na nini? Mwenzako kuachana na mke wake, wasaidika nini? Wasaidika nini? Tubadilike Waislamu. Imefikia watu wapendeleane kheri. Kwani mimi nikikaa katika hali nzuri na mke wangu, shida wewe ufurahi? Mtume anasema ahibba linnas ma tuhibbu linafsik. Iko wewe unataka kukaa kwa amani, hata mimi vile vile nataka kukaa kwa amani. Iko wewe kazini unataka kukaa kwa amani, hata mimi pia nataka hiyo amani. Mbona unaende mbio shekhe, unaenda hulali shekhe? Astaghfirullah. Sasa mtu huyu Allah hamsamehi, hamsamehi. Wa pili, Mushahin, unajua mushahin? Mushahin ni mtu ambaye ana gungu, chuki chuki kweli kweli, hataki kabisa msuluhishi. Kila mkonana hata salamu hataki, vurugu, hawezi kukaa pamoja. Yani mushahin, hikdi imekaa kweli kweli kwenye nafsi yake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika wale watu ambao hawaelewani, Allah huwaambia malaika, utruku hadhaini hatta yastaliha, utruku hadhaini hatta yastaliha. Hawa hawapati msamaha na waacheni hivyo hivyo mpaka pale watakapokuwa tayari kusuluhisha, ndio watapata msamaha. Lakini wewe waendelea na chuki tu, endelea tu na chuki zako, hupati msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, haifai, si halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku 3. Wewe una mwaka mzima kaa ndazi nini shekhe, badilika, tabasamu. Hivyo ndio unaipokea Ramadhani? La, Ramadhani haipokewi hivyo. Ramadhani hupokewa kwa bashasha, Ramadhani hupokewa kwa huruma, Ramadhani hupokewa kwa kupendana. Sisi tuko hapa. Kwa hiyo hili ni jambo la kuliacha Waislamu, tuache. Alafu jambo la pili, kule kufunga Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema funga moja ya Shaabani unaandikiwa funga mbili. Kwa tunajua hilo. Ukifunga Shaabani siku hii moja unaandikiwa umefunga mbili. Mtume anasema wakati mmoja alimuuliza Imran ibn Husayn, alimuuliza asumta min sumi Shaaban, umefunga katika siku za Shaaban? Imran ibn Husayn akasema la, sijafunga. Mtume akamwambia fa idha aftarta fasum yaumaini makani, ile siku utakapokuwa sasa unataka kufunga ambao hukufunga, basi ukitaka kufunga funga siku mbili sehemu ya ile siku moja ambayo hujafunga. Yani siku moja ya Shaaban ni siku mbili kabla zake. Al-Imam Ibn Hajar ananukuu maneno ya Imam Qurtubi, anasema wa hadha yadullu ala anna as-sawma fi Shaaban ya'dilu yawmayn, na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba siku moja ya Shaaban ni kama siku mbili, na ndio maana unafunga nisfu Shaaban siku 15. 15 times 2 ngapi? Ha? 30 days. Kwa hiyo ni kama ufunga mwezi mzima. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunaacha, tunasema ni sunna. Basi tulazimisheni jamani kufunga mwezi huu wa Shaaban. Kuna mambo mengi sana ambayo sisi tunayakosa. Tunakimbilia ofa za Safaricom na Airtel, tunaacha ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzangu, ya kuzungumza ni mengi, sikurefusha. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.